Ni katika hafla ya kuwaomboleza wafu 16 wakiwemo wafuasi wa NASA ambao walipoteza maisha yao, ambapo kinara wa NASA Raila Odinga alionekana kupandwa na mori kufuatia shinikizo la mataifa ya kigeni kuzima mipango yake ya kuapishwa kuwa rais.
And we will not be intimidated. The Kenyan problems will be resolved by Kenyan people. Our friends can give us advice. Give those advice in private. Don't come and shout at us and tell us that we are going to violate constitution. Which constitution you put?
Odinga akiyataka mataifa hayo kusalia kimya na kukoma kuhujumu demokrasia nchini.
We as Kenyans will resolve the Kenyan problem as Kenyans. And we are talking on behalf of millions and millions of Kenyan people. The will of the Kenyan people is not going to be stopped. It's unstoppable. We will move and we will do what is right for the people of Kenya.
Kulingana na Odinga, maafisa wa polisi hawajakuwa wakifuata sheria katika makabiliano na wafuasi wa NASA wakati wa marudio ya uchaguzi wa tarehe 26 Oktoba, matangazo ya matokeo, kurejea kwake kutoka Marekani na hatimaye mkutano wa NASA uliotibuliwa uwanjani Jacaranda alipokuwa akiapishwa Rais Uhuru Kenyatta.
Since that time up to now, 215 people have been killed. Nobody is talking about it. Yet they have the impudence and audacity to come and advise us, forget and move on. We do not recognize the elections of 26th of October this year. We do not and we will not recognize them. That's why we have said that we do not recognize the swearing in into office as a result of the so-called elections of 26th of October.
Odinga alikuwa akizungumza katika chumba cha kuhifadhi maiti ya City alipotoa msaada kwa familia 16 waliokuwa wakielekea kuwazika waliouawa.
Tulitoka ng'ambo tukirudi hapa, kutoka kwa uwanja wa ndege hadi Uhuru Park. Makosa yetu ilikuwa ni kurudi nyumbani ni kulakiwa. Hawa hawakuwa wahalifu, hawakuwa wezi.
Our boy, the life was terminated, and this boy is so innocent. He does not know anything.
Tumehakikisha postmortem zote ambao walikuwa wanaandika vibaya zimefanywa vizuri, na tumerudia postmortems nyingi sana, ili saa ile tunataka kutafuta haki yenyu tutapata hiyo haki.
Kati ya wale waliofariki ni mtoto Geoffrey Mutinda aliyedaiwa kupigwa risasi akiwa juu ya roshani katika eneo la Pipeline siku ya kuapishwa Rais Uhuru Kenyatta. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.